Hizi ni habari ambazo unaziona katika gazeti hili la Mwananchi kwa siku ya leo, ukurasa wake wa mbele. Awaonya mawaziri manaibu kuacha dharau, amng'oa Dr. Bashiru na kumpeleka bungeni. Ni habari hiyo ambayo inapatikana hapo, lakini kuna habari picha hapo, unaweza kumwona Mwigulu Nchemba, lakini vile vile pia unaweza kumwona Kabudi, lakini vile vile pia Ummy Mwalimu. Ni picha hizo ambazo zinapatikana katika ukurasa huu hapa wa mbele wa gazeti hili. Sura tatu uteuzi wa Mulamula ni habari hiyo ambayo pia inapatikana katika gazeti hili la Mwananchi katika ukurasa wake wa mbele. Siku 34 za Dr. Bashiru Ikulu, na huyu ndiye balozi Katanga anayemrithi. Ni habari nyingine hiyo ambayo inapatikana katika gazeti hili la Mwananchi katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili kwa siku hii hapa ya leo. Ukurasa wake wa nyuma wa gazeti hili la Mwananchi ni habari za kimichezo ambazo zimeandikwa hapa. Pawasa asema sijaridhishwa na ushindi kiduchu. Ni habari hiyo ambayo inapatikana katika gazeti hili ukurasa wake wa 36 kwa siku hii hapa leo. Simba Sport Club ya onywa. Ni habari nyingine hiyo ambayo inapatikana ya kimichezo katika gazeti hili la Mwananchi. Ni kikosi cha AC Vita Club kimewasili nchini hapo jana tayari kwa mchezo huo wa kundi A wa ligi ya mabingwa Jumamosi. Ni katika gazeti la Mwananchi. Nitakwenda katika gazeti la Nipashe kwa asubuhi hii hapa leo kuweza kujua nini ambacho kimeandikwa. Lakini kwa wale wadau wa michezo, hizo ndio habari ambazo zipo katika gazeti la Mwananchi kwa siku hii hapa ya leo. Nilikamate sasa gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii kwa siku hii hapa leo, zege halilali ni habari hiyo ambayo inapatikana katika ukurasa huu hapa wa mbele wa Nipashe. Rais afumua baraza la mawaziri, aonya chuki na kutowajibika, ateua katibu mkuu kiongozi. Kuna habari picha hapo zikiwa zinaonyesha viongozi kadha wa kadha ambao pia wamepata nafasi ya kuweza kushika nyadhifa mbalimbali. Bila shaka nyingi ni sura mpya hapa ambazo tunaziona katika baraza la mawaziri. Lakini Shamim mumewe wafungwa maisha. Ni habari hizo ambazo zinapatikana pia katika ukurasa huu hapa wa mbele. Simba Sport Club Yanga kurudiana Mei 8. Ni habari za michezo ambazo zimepata nafasi ya kuweza kuonekana pia katika ukurasa wa 20, amini katika ukurasa wa mbele ambapo habari hii inapatikana katika ukurasa wa 24. Watano kunyongwa hadi kufa kosa la mauaji ushirikina. Watano kunyongwa hadi kufa kosa la mauaji ushirikina. Auawa pembeni wakutwa ujumbe mke wa mtu sumu. Haya, auawa pembeni wakutwa ujumbe mke wa mtu sumu. Ya walimwengu hayo. Nikiachana habari hiyo, ni inanipa nafasi ya kuweza kufungua tena ukurasa wa nyuma wa gazeti hili la Nipashe kwa asubuhi hii hapa leo kuweza kujua ni nini ambacho kimeandikwa pia katika kurasa za michezo. Simba Sport Club Yanga kurudiana Mei 8 ni mechi nyingine muhimu itakayotoa picha ya mbio za ubingwa msimu huu. Ni habari hiyo ambayo inapatikana katika ukurasa huu hapa wa nyuma wa gazeti la Nipashe. Aguero kujengewa sanamu City. Haya. Gomez kufunga hesabu Jumamosi. Ni habari hiyo ya michezo ambayo inapatikana katika ukurasa huu hapa wa nyuma wa gazeti la Nipashe. Tuachane na gazeti la Nipashe, tukamate gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Kishindo kingine ni kichwa kikubwa ambacho kimeweza kubeba gazeti hili kwa asubuhi hii hapa ya leo. Kishindo kingine, Rais Samia abadilisha mawaziri, Ummy amrithi Jafo TAMISEMI, Dr. Mwigulu ashika fedha. Lakini mabalozi Mulamula, Katanga, Mbaruku wa Ula, Dr. Bashiru akaa Ikulu siku 33. Ni habari hizo ambazo zinapatikana katika ukurasa huu hapa wa mbele. Kuna habari picha hapa zikiwa zinaonyesha viongozi kadha wa kadha akiwemo Ummy Mwalimu, Mwigulu Nchemba, Kabudi, Jafo, lakini vile vile pia Mbaruk Mulamula na wengine hapa ambao pia wamepata nafasi ya kuweza Kuingia katika baraza la mawaziri, lakini wengine pia wakiwa wanahama wizara moja kwenda wizara nyingine, ikiwa nadhani ni katika tu kuhakikisha kwamba utendaji unakuwa sawa. Mpango asema Rais Samia ni tume, niko tayari. Mpango asema Rais Samia ni tume, niko tayari. Ni habari hiyo ambayo inapatikana katika ukurasa huu hapa wa mbele, lakini inaendelea katika ukurasa wa tatu wa gazeti hili la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Bajeti ya elimu bure yaongezwa kufikia bilioni 312. Bajeti ya elimu bure yaongezwa kufikia bilioni 312. Shamimu mumewe watupwa jela maisha. Ni habari hiyo ambayo inapatikana katika ukurasa huu hapa wa mbele wa gazeti hili. Ukurasa wa nyuma kama ilivyo kawaida ni habari za michezo. Aishi atoa neno Simba. Ni habari hiyo ambayo inapatikana katika ukurasa huu hapa wa nyuma wa gazeti la Habari Leo. Aishi atoa neno Simba. Lakini Karia amwaga sifa soko la ufukweni. Ni habari hiyo ambayo inapatikana pia katika upande wa michezo. Ligi kuu kumalizika Julai 11. Ni habari hiyo nyingine ambayo inapatikana ya ligi kuu. Profesa J kuachia kazi mpya. Profesa J kuachia kazi mpya ni katika upande wa burudani na muziki. Mbio za watoto Arusha sasa kufanyika April 18. Ni habari hiyo ambayo inapatikana ya michezo pia katika gazeti la Habari Leo kwa siku ya leo. Gazeti lingine ni gazeti la Uhuru, ukweli daima. Gazeti la Uhuru, ukweli daima. Zege halilali ni habari kubwa ambayo imepatikana ama imeandikwa katika ukurasa huu hapa wa mbele. Ni kauli ya Rais Samia akitangaza mabadiliko madogo ya baraza la mawaziri wakati akimwapisha Dr. Mpango. Afunguka siri ya kumteua, ampa maagizo mazito kumaliza kero za muda mrefu za masuala ya fedha kwenye muungano. Mawaziri wapya waapishwa leo Ikulu Chamwino, aonya wanaodharauliana, ateua katibu mkuu kiongozi mpya. Ni habari hiyo ambayo inapatikana katika gazeti la Uhuru ikiwa na maandishi makubwa kabisa. Lakini baadhi ya sura mpya uteuzi wa Rais Samia, yuko Balozi Dr. Liberata Mulamula, yuko Mohamed Omar Mchengerwa, lakini Hussein Katanga pia anaingia katika baraza la mawaziri ikiwa ni sura mpya kabisa. Lakini baadhi ya sura za zamani ndani ya baraza la mawaziri, yupo Profesa Kabudi, yupo Mwigulu Nchemba, yuko Selemani Jafo, yuko pia Ummy Mwalimu. CCM mguu sawa jimbo la Muhambwe. Ni habari hiyo ambayo inapatikana katika ukurasa huu wa mbele wa gazeti la Uhuru. Lakini Shamimu na mumewe jela maisha kwa dawa za kulevya. Ni habari nyingine hiyo ambayo imeweza kugonga vichwa vya habari tangu hapo jana ilipotangazwa ama iliposomwa hukumu hiyo. Na nikiachana gazeti hili ukurasa wake, naam, ukurasa wa mbele hapa bado kuna habari inasema undani sura mpya za wateule. Ni habari hiyo ambayo inapatikana hapa ukurasa wa mbele, lakini ukurasa wa nyuma ni habari za michezo, gazeti la Uhuru ukweli daima. Yanga Sport Club haipoi. Burundi yapata pigo, ni habari hiyo ambayo inapatikana hapa ukurasa wake wa mbele kabisa, habari za michezo. Gigy Money azipiga mnada nywele zake. Gigy Money azipiga mnada nywele zake. Haya wadada, mnada huo. Lakini habari nyingine, idadi ya mabao iliyoshinda Tanzania dhidi ya Burundi kufuzu AFCON. Ni habari hiyo ambayo inapatikana katika ukurasa wa nyuma wa gazeti la Uhuru. Haaland apelekwa Man City. Ni habari za majuu hizo za michezo. Aisha ataka soko la kulipwa. Ni habari nyingine hiyo ya michezo ambayo inapatikana hapa. Pawasa au ponda ushindi. Ni habari hiyo ambayo inapatikana katika gazeti hili. Nilikamate sasa gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku. Rais Samia apangua baraza la mawaziri. Rais Samia apangua baraza la mawaziri. Ni habari hiyo ambayo inapatikana katika ukurasa huu hapa wa mbele wa gazeti la Majira kwa asubuhi hii hapa leo, ndio ambayo imebeba gazeti hili kwa siku ya leo. Rais Samia apangua baraza la mawaziri, Mwigulu amrithi Mpango, Profesa Kabudi apelekwa wizara ya Katiba, uteuzi wa bunge watatu kuapishwa Ikulu Dodoma leo. Lakini Dr. Bashiru akaa Ikulu siku 32 apewa ubunge. Dr. Mpango aapishwa kuwa makamu wa rais. Shamimu mumewe jela maisha kwa dawa za kulevya. Ni habari hizo ambazo tunaziona katika ukurasa wetu wa mbele wa gazeti la Majira kama ambavyo linaonekana. Ukurasa wa nyuma wa gazeti hili la Majira, Mugalu Miquissone waongeza hofu AC Vita.
Mugalu Miquissone waongeza hofu AC Vita. Ni habari hiyo ambayo inapatikana katika ukurasa wa nyuma wa gazeti la Majira kwa asubuhi hii hapa ya leo. Ligi Kuu Bara sasa kumalizika Julai. Daktari Kilonzo atoa agizo kwa vyama vinavyounda TFF. Ni habari hiyo ya michezo ambayo inapatikana katika gazeti hili kwa siku hii hapa ya leo. Lakini lipo gazeti la michezo ambalo hili ni maalumu kwa habari hizo tu kwa hapa nyumbani, na hili ni gazeti la Mwanaspoti ambalo naenda kulitazama kwa asubuhi hii hapa ya leo. Atapigwa mtu nyingi, tizi la kutupia Boko Mugalu hatari tupu. Sikia ishu ya Mbappe, Pogba Man United imekula kwao. Ni habari hizo ambazo zinapatikana katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Mwanaspoti. Lakini Aussems Migni Waiteta Simba Luanga Saido da, ni habari hiyo ambayo pia inapatikana katika ukurasa huu hapa. Katika michezo au katika mchezo wa katika ligi ya CAF ni kwamba Ijumaa CR Belouizdad itakichapa na TP Mazembe, itakuwa ni majira ya saa 4 usiku huko Algeria. Ni habari hizo ambazo zipo katika gazeti hili kwa ukurasa wake wa mbele. Mwanaspoti ukurasa wa nyuma, mshahara wiki Haaland akitua Man City, unaweza kuona hapo. Hizo ni habari ambazo zinaonekana katika ukurasa huu hapa wa nyuma. Haya, Mo Salah utata mtupu Liverpool. Hizo ndio habari ambazo zipo kwenye magazeti haya kwa siku hii hapa ya leo. Na hadi kufikia hapo sina la ziada katika magazeti ya siku hii hapa ya leo, ambayo kwa siku hii hapa nimekuwa na gazeti la Mwananchi ukurasa wake wa mbele, gazeti la Nipashe ambapo ukurasa wa mbele wa gazeti la Habari Leo pia umekuwa na habari kubwa kabisa hapa, kishindo kingine, kama unavyojua ndio ameanza kazi mama. Lakini Uhuru pia ni gazeti ambalo nimekuwa nalo ikiwa na habari kubwa inayosema zege halilali. Na vile vile pia Majira, Rais Samia apangua baraza la mawaziri. Katika gazeti la Nipashe, zege halilali ni habari nyingine hiyo kama ilivyoonekana katika gazeti la Uhuru, lakini mpango mzima ndio habari ambayo imebeba gazeti la Mwananchi. Hadi kufikia hapo sina la ziada. Hadi wakati mwingine tena tutakapokuwa pamoja. Hii ni Jel TV. Mimi ni Daniel Mngoma. Endelea kufuatilia matangazo yetu ya televisheni kupitia kituo chako bora kabisa cha matangazo, Jel TV. Bye bye.